Asante, nikukaribishe tena mbele za Bwana katika siku ya leo. Wewe ambaye umekuja kwa mara ya kwanza siku ya leo, karibu sana, na wewe ambaye umekuwepo, umeendelea kuwepo, Mungu akubariki. Karibu kwenye siku nyingine. Somo letu ni juu ya mambo ya msingi ya kupasayo kujua ili upate kuingia mbinguni. Mambo ya msingi ya kupasayo kujua ili upate kuingia mbinguni. Kuna watu ambao wanaweza kukosa mbingu si kwa sababu hawakutaka kwenda mbinguni, hawakujua mambo ya wapasayo. Na kwa sababu hawakujua ya wapasayo, walishindwa kuyafanya, na hiyo ikawa sababu ya wao kutokwenda mbinguni. Mbinguni tunaenda kwa sababu tumempendeza Mungu. Mbinguni hatuendi kwa sababu tu tunataka kwenda mbinguni. Tunaenda mbinguni kwa sababu pia tumempendeza Mungu. Na ili uweze kumpendeza Mungu lazima ujue ya kupasayo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema watakaookolewa ni wachache, kulingana na watu wengi kutokujua au kutokuzingatia kuyatenda yale yampendezayo Bwana. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Anasema, alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake ya kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akamwambia, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Jitahidi kuingia kwenye mlango ulio mwembamba, kwa kuwa wengi watataka lakini wasiweze. Nachotaka nizungumze na wewe, kwa nini wengi watake kuingia mbinguni lakini wasiweze kuingia mbinguni? Sio kwamba hawataki kuingia mbinguni, watataka kuingia lakini wasiweze. Kwamba wenye kiu na shauku ya kwamba wakifa waende mbinguni ni wengi sana. Wenye kiu na shauku kwamba Bwana akirudi leo wanyakuliwe ni wengi sana. Lakini Biblia inasema kwamba kuna watu ambao hawataweza kuingia. Sio wote wanaotamani kuingia mbinguni wataweza kuingia mbinguni. Ila kuna vitu vinavyofanya watu waweze kuingia mbinguni, na ndivyo ninavyokufundisha hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kama wewe ni mwenda mbinguni, haya ninayoongea na wewe hapa yanakupasa sana na ni ya muhimu sana kwako. Mungu wetu asifiwe. Ni siku yangu ya tatu kusimama mbele yako, japokuwa ni siku ya tano ya mkutano. Na siku ya kwanza niliongea juu ya moja ya jambo la muhimu sana kwa mtu yoyote ili aweze kuingia mbinguni ni kuifikia toba ya kweli. Toba ni mlango wa mtu kukutana na Mungu, ni mlango wa mwanadamu kurejea kwa Mungu, na ni mlango wa Mungu kumkubali mwanadamu tena. Tangu kosa lilipotendeka duniani, haikuweko namna nyingine yoyote ya mwanadamu kuhusiana na Mungu nje ya toba. Toba ni daraja linalotuunganisha na Mungu tena. Toba inamleta Mungu karibu. Toba inamuunganisha tena mwanadamu na Mungu kuwa pamoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na nikakwambia kuna aina tofauti za toba. Sasa sintarudi huko kwa sababu muda hautanitosha. Tulienda jana tukaangalia juu ya jambo la pili, kwamba moja ya jambo la pili ambalo tuliliangalia jana na lenyewe ni la muhimu, ni juu ya umuhimu kutambua nyakati na majira unayoyaishi. Ufahamu juu ya majira umpa mtu kujipanga. Kuna watu hawajipangi Kwa sababu hawajui nyakati tulizonazo ni nyakati gani. Na nikakwambia nyakati tulizonazo Biblia imeziweka wazi kabisa, na karibu kila kitu ambacho tunakiona sasa kikiendelea katika dunia hii, sehemu kubwa ni yale ambayo Bwana aliyatabiri. Mungu wetu asifiwe. Na jambo la pili ambalo, la tatu ambalo nitaongea na wewe leo, kwa sababu ya muda sintaweza kuingia ndani sana kwenye kila kipengele. Kila kipengele nitakigusa kwa kadri ya neema ya Mungu, ili angalau nikupatie mambo kadha wa kadha yatakayokusaidia kwa ajili ya hatua yako ya kwenda mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunasubiriwa sana mbele za Baba. Bwana ana hamu, ana shauku kupokea kanisa mbinguni likiwa limeshinda. Na ili tuweze kuingia mbinguni, yako mambo ya msingi yatupasayo. Leo nitaongea juu ya jambo la tatu, nalo linahusu utumishi wako mbele za Bwana. Utumishi wako mbele za Bwana. Utumishi wako mbele za Bwana. Na hili litahusu hasa wale ambao tayari wameshapata neema ya kuokolewa. Na moja ya jambo ambalo ni la muhimu sana, wewe ambaye tayari umeshampata Bwana na uko hapa duniani, ni kusudi la Mungu la maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Moja ya kitu ambacho kitaenda kuwashangaza watu mbinguni ni aina ya maisha watakayoishi wakifika mbinguni. Aina ya maisha utakayoishi ukifika mbinguni inaamuliwa na kile ulichomfanyia Bwana ukiwa duniani. Kwenye maisha mbinguni hatutafanana. Hatutafanana hata kidogo. Heshima ya mtu mbinguni na fahari ya mtu mbinguni ni kile alichomfanyia Bwana duniani. Nisikilize wewe mwenda mbinguni, ambayo inawezekana umeshaweka jembe chini ulimi tena, ni kwa hasara yako. Chochote unachomfanyia Bwana duniani sio kwa faida ya Bwana, ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Na hakuna mtu yoyote aliyoko hapa duniani ambaye hana cha kufanya kwa ajili ya Bwana. Ili mradi Bwana amekuokoa, ili mradi Bwana amekuacha duniani, Mungu ana sababu na wewe. Hakuna mtu ambaye Mungu hana sababu na yeye. Ila watu wengi ni kama hawajitambui. Lakini kila mtu duniani ana cha kufanya kwa ajili ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inazungumza kanisa kama mwili. Kama kanisa ni kama mwili, hakuna kiungo kwenye mwili kisichokuwa na kazi. Kila kiungo unachokiona kwenye mwili wako, hata kama ni kila ambacho ni kidogo kabisa, kina kazi ya muhimu sana kwenye mwili. Kikiondoka mwili unapungukiwa na sehemu ya utendaji. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwenye mwili wako kuna vitu vidogo sana vinaitwa vinyoleo. Ukiviangalia unaweza ukavidharau, lakini hivyo ndio vinakusaidia wakati unapotoa jasho, jasho liweze kutoka mwilini. Ni kitu ambacho huwezi kukithamini, lakini kina kazi. Hakuna kitu kiko kwenye mwili kama pambo. Kila kitu kiko kwenye mwili kwa sababu kina kazi ya kufanya. Na sisi kama viungo kwenye mwili wa Kristo, hakuna kiungo kwenye mwili wa Kristo ambacho hakina kazi ya kufanya. Hakuna mtu ameokoka yuko duniani hana jambo la kumfanyia Bwana. Kama wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo, Kristo ana kazi na wewe kwenye mwili. Ila shida ni viungo kujitambua kwamba kwa nini mimi niko kwenye mwili, napaswa kufanya nini sasa? Na kila kiungo kina heshima kulingana na kazi yake. Hakuna kiungo kinachoweza kutambia kiungo kingine. Hakuna kiungo ambacho kinaweza kikafika mahali kikaona kwamba ni bora sana kuliko kiungo kingine. Mimi ninayenena hapa sio bora sana kuliko wewe, na wewe kwenye nafasi yako ni bora. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukiona gari linatembea, gari halitembei kwa kiungo kimoja kwenye gari. Gari ni mfumo mzima wa viungo vilivyounganishwa kwenye gari. Kuna vyuma vingi sana vinavyofanya gari liwe gari.
Ukiona gari linatembea barabarani limeshikamanishwa na aina ya vyuma tofauti. Hivi naweza nikaongea na mtu mmoja anayenisikiliza. Ngoja nikwambie, injini haiwezi kuikoromea gearbox, imwambie wewe gearbox una kazi hapa. Nakwambia gearbox ikiondoka, injini haiwezi kuendesha gari yenyewe. Na injini haiwezi kukatalia matairi, yaambia matairi kwanza wewe ni mchafu sana, unakanyaga kanyaga takataka. Nakwambia tairi itamwambia mimi nisipotembea, injini una mahali pa kwenda. Kila kiungo kwenye kila kitu kwenye gari kinasababisha gari kukamilika kuwa gari. Na ili kanisa likamilike kuwa mwili wa Kristo, lazima kila kiungo kifanye kazi yake. Msalimie mwenzako, mwambie wewe ni mtu wa muhimu sana katika mwili wa Kristo. Ninaongea na mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie fanya wajibu wako kwa Bwana. Kama kuna kitu kitaenda kuwachemsha watu mbinguni, ni watu kutokutumikia wajibu waliopewa duniani. Sikiza nikwambie, Mungu hajakuacha duniani ule chakula. Mungu hajakuacha duniani ili uendelee uwe na maendeleo makubwa. Hiyo ni ziada tu. Uko duniani kwa kusudi la Bwana. Kutambua hilo kusudi linakufanya uwe wa muhimu sana mbinguni. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie uko hapa duniani kwa sababu ya wajibu maalum. Haleluya. Tuko hapa duniani kwa sababu ya wajibu maalum. Kitabu hicho cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Mstari wa 9 mpaka huo wa 10. Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi iliyo njema, na kuzidi sana katika maarifa ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nizungumze juu ya wajibu, kwamba kila mmoja aliyoko duniani kuna wajibu ambao umemfanya awepo duniani baada ya kuokoka. Leo nitaongea sana na waenda mbinguni, wala ambao tayari Bwana amewaokoa na bado wako duniani. Kama umeokoka na bado uko duniani, elewa sababu moja kubwa sana ya kukuweka duniani, Mungu ana wajibu na wewe. Mungu ana wajibu na kila aliyekwisha kumuokoa na amemwacha hapa duniani. Paulo anaomba kwa ajili ya Wakolosai. Anazungumza juu ya waweze kujazwa maarifa ya mapenzi ya Mungu katika hekima na katika ufahamu wa rohoni, ili waweze kuenenda sawasawa na wajibu wao katika Bwana, wakimpendeza Bwana kabisa, wakizaa matunda kwa kila kazi iliyo njema mbele yao. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Moja ya jambo la msingi sana nalotaka nikuwekee leo ni juu ya kuwa na ufahamu kwamba kwa nini uko duniani. Hilo litakupa kuchangamka sana, kwa sababu wako watu wengi wako duniani na kanisa limejisahau sana. Kanisa halitambui kwa nini liko duniani. Kanisa linafukuzana na dunia sana. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba tunatakiwa tuwe na kila kitu hapa duniani, lakini sio sababu hasa ya kutuacha duniani. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie sababu ya kukaa duniani Ni kwamba Mungu ana wajibu na wewe. Haleluya. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza. Ukitelekeza kazi ya Mungu, Mungu naye anaweza akatelekeza maisha yako. Kwa sababu unakosa maana ya kuwepo duniani kama hufanyi chochote kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie jitambue wewe ni nani ukiwa hapa duniani. Wewe ni nani katika Kristo ukiwa hapa duniani. Kuna umuhimu wa kujitambua. Hiyo itakupa kuishi maisha ya tofauti sana. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Anasema kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. 22. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi. Angalia hilo neno, ni matunda ya kazi. Basi nitakalolichagua silitambui. Nasongwa katikati ya mambo mawili. Natamani kwenda zangu nikakae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Paulo anaweka wazi maisha yake. Anasema kufa kwake ni faida, kuishi kwake ni kwa ajili ya Kristo. Na anafafanua kwenye huo mstari wa 22 na 23. Anasema kuishi kwangu mimi katika mwili ni kwa ajili ya matunda ya kazi. Anasema kuishi kwangu hapa duniani ni kwa ajili ya matunda ya kazi. Na anasema nasongwa katikati ya mambo mawili. Natamani niondoke katika mwili niende nikakae na Bwana, maana ni vizuri sana. Lakini kukaa kwangu katika mwili hapa duniani ni kwa faida ya wanadamu wengine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sikiliza nikwambie, wewe ni sababu ya mtu mmoja kumpata Bwana. Na ukiona siku imeisha, ukaona wiki imeisha, na ukaona mwezi umeisha, ukaona miezi miwili imeisha, haujaweza kumpatanisha mtu yeyote na Bwana, wewe ni balozi usiyestahili. Ninaongea na mtu mmoja. Kuna watu ofisi zao za kiroho mafaili yamejaa, hawajawahi kuyafanyia kazi miezi na miezi, na bado wanaenda mbinguni, wanahitaji salary mbinguni. Mungu atakulipaje wakati haoni kazi unayofanya? Maana ukiwa hapa duniani, uko hapa duniani kama mwakilishi, wewe ni balozi kwa ajili ya Bwana. Paulo anasema kuishi kwake duniani ni Kristo. Maana yake ni kama anasema niko duniani kwa ajili ya Kristo. Maana yake kila ambacho Kristo angefanya akiwa na mwili, mimi ndiye ninayemwakilisha, mimi ndiye mwenye wajibu wa kufanya hilo. Bwana ana mwili tena ila afikie wenye mwili. Bwana ameweka timu yake inaitwa kanisa, ili kupitia kanisa awafikie wenye mwili. Kanisa kulala ni roho nyingi kwenda jehanamu. Ninaongea na mwana wa Mungu aliyoko mahali hapa. Tambua wajibu wako mbele za Bwana. Uko duniani kwa wajibu maalum. Kutambua huo wajibu unakupa mbingu kukuangalia kwa jicho la tofauti. Mungu wetu asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie liko kusudi la Mungu ndani yako. Mwambie liko kusudi la Mungu ndani yako. Hatuwezi kuhubiri wote, lakini wote tunaweza tukamtumikia Bwana. Kila mmoja ana kona yake. Kama vile mwili wote sio mdomo, kwamba viungo vyote vinaongea. Nakwambia hatuwezi kuhubiri wote, lakini kila mmoja ana jambo la kufanya. Saa ya kuongea nahitaji mdomo, lakini saa ya kufanya nahitaji mikono, saa ya kutembea nahitaji miguu. Kuna mtu ambaye sio mdomo lakini ni mkono, sio mkono lakini ni mguu, sio mguu lakini ni sikio, sio sikio lakini ni jicho la Bwana duniani. Kwa hiyo ukiona uhubiri haimaanishi kwamba una kazi. Na wewe ambao umepewa kuhubiri, nena kwa ujasiri siri za Bwana, kwa sababu hiyo ndio ngo yako.
Ninaongea na mwana wa ufalme aliyoko hapa. Okay. Ngoja niongee mambo ambayo yanampata mtu anayewajibika katika ufalme. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba uko duniani kwa kusudi la Bwana. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie uko duniani kwa kusudi la Bwana. Haleluya. Na heshima yako mbinguni ni kiwango unalitumikia hilo kusudi. Ngoja nikwambie, tumepishana kwa heshima. Na heshima ni kiwango gani unajitoa, ni kiwango gani unajitaabisha kwa ajili ya kile Bwana alichokuitia. Yesu alipokuwa duniani aliwaambia watu, mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa. Alifika mahali akawaambia, mbweha wana mapango, ndege wana viota, mwana wa Adamu hana mahali pa kupumzika. Maana alikuwa mchana ni injili, usiku ni mlimani, mchana ni injili, usiku ni mlimani. Alikuwa hana mahali pa kupumzika. Na ndio maana saa nyingine walikuwa wakipanda merikebu, anachoka analala. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wakati Yesu alipokuwa kwenye ile merikebu, wakati pepo zinavuma, maji yanaingia, ilibidi wakamwamsha. Kwa nini? Alikuwa amechoka kwa huduma. Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Msalimie mwenzako, mwambie uko duniani kwa kusudi la Bwana. Mwambie tambua sababu ya kuwepo kwako. Haleluya. Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16. Mithali sura ya 16. Naongea na waenda mbinguni. Naongea na watumishi wa Mungu walioko mahali hapa. Biblia inasema Mithali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie wewe ni kusudi la Mungu duniani. Mungu amefanya kila kitu kwa nini? Kwa kusudi lake. Alafu anafafanua, anasema hata wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya. Kuna mtu ukimwangalia hivyo wewe unamtema chini. Amesetiwa tu yuko hapo. Hivi naongea na mtu mmoja. Ngoja nikwambie, siku ya ubaya Mungu hatumii chema. Siku ya ubaya Mungu hatumii nini? Hatumii chema. Ila siku ya mema anatumia chema. Kama Mungu ana hasira na mtu, hawezi kutumia chema. Inabidi atafute fimbo. Na fimbo haiwezi kupita mahali pema. Fimbo lazima ipite mahali pabaya. Hivi naongea na mtu mmoja. Unaweza ukaelewa kwa nini Mungu alikuwa anamuita Nebukadneza mtumishi wake. Ni jitu baya linaabudu miungu, lakini Bwana ameliseti pale ili siku Israeli wakigengeuka atumie ile fimbo kuwachapa wapate kurudi kwenye laini. Lakini sitaki niongee hapo. Nataka niongee kwamba Mungu ameumba kila kitu duniani kwa kusudi lake. Wewe nikwambie, ukiona kitu hakifanyi kazi ni mwanadamu hajafumbua kwa nini kipo. Mpaka sasa na mpaka dunia itaisha, kuna vitu ambavyo hatujafumbua. Bado watafiti hawajaweza kukamilisha kujua kila kitu kwa nini kiko duniani. Vile ambavyo tumefumbua kwa nini viko duniani, ndio hivyo tunavitumia na vinatusaidia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu alijua kwamba mwanadamu atakapokuwa duniani kuna siku atahitaji kuishi kwenye nyumba, akaandaa madini ambayo ndani yake tunaweza tukapata mabati. Mungu ameweka kila kitu kwa kusudi lake. Aliweka vitu ambavyo vitafanya mwanadamu aweze kuishi. Sasa naomba niende kwa ajili yako. Mungu amekuumba duniani, ndani yako kuna element ya kusudi la Mungu. Mwambie mwenzako, mwambie umelibeba kusudi usilolijua. Kuna watu ambao hawajui, lakini wamebeba kitu cha Mungu ndani yao. Anataka nikwambie hata kama ni kidogo, Mungu anakithamini.
Wewe unaweza ukakipuuza, wanadamu wanaweza wasikithamini, lakini unapofanya kile cha Bwana kwa ajili yako, Mungu anakiheshimu, maana yeye ndo amekiweka na kwa saizi hiyo. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sikiza nikwambie, makanisani kuna watu ambao ni wa kawaida sana, lakini wakikosekana mambo hayako sawa. Saa ingine unaweza ukampita hapo ukaona ni wa kawaida, lakini asipoinama hivi akadeki pale kanisani, watu na suti zao hawaingii. Ili mwenye suti aingie akae pazuri, lazima mtu mmoja awe amefanya wajibu wake. Saa ingine anaenda anapangusa viti watu wanavyokalia. Watu wanaweza wasimheshimu, lakini mbingu inatambua anafanya nini pale kanisani. Kuna watu huwezi kuwapeleka chooni kudeki choo cha kanisa, lakini kuna mtu mmoja anafanya. Saa ingine ukimkuta anafanya unaweza usimsalimie, lakini asipofanya hicho choo hamwezi kuingia kwa harufu. Ninaongea ule utumishi ambao inawezekana watu wengine wakiwa nao hawajui ni utumishi mbele za Bwana. Hivi naongea na mtu mmoja nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimia mwenzako mwambie wewe ni kusudi la Bwana duniani. Haleluya. Niko na mtu mmoja. Yesu atukuzwe. Heri wale ambao Bwana ajapo hata wakuta wako kwenye wajibu. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo 24. Namuomba Mungu anikute nikiwa jukwaani labda. Kama atarudi kabla hatujaondoka huku duniani. Kama sintakufa mapema, anikute nimeshikilia maiki hivi. Yaani nanyanyukia hapa kwenye maiki. Alafu watu wanasema mhubiri ameenda wapi? Mbona mhubiri pale mbele hayupo? Ndipo utakapogundua na jirani yako hapo hayupo. Wewe uliokuwa unasema nitaahirisha niokoke siku nyingine, ni kama utashangaa nguo nyingi sana zimebaki kwenye viti. Mungu akusaidie uwe mmojawapo kati ya wale watakaoondoka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anaheri yule ambaye Bwana ajapo atamkuta yuko shambani, atamkuta anamtumikia Bwana, atamkuta anaichapa kazi ya Bwana. Ana bahati huyo. Msalimie mwenzako mwambie nyanyua rato tena rudi shambani. Maana kuna watu walilima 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 wakaweka rato chini. Uko kwa ajili ya hiyo kazi. Nyanyuka tena mtumikie Bwana kama kwanza. Inawezekana wanadamu hawakukuelewa, lakini utumikie wanadamu, unamtumikia Bwana. Usitafute pongezi kwa wanadamu. Saa ukiwa shambani, kuna saa wanadamu hawatakuelewa, lakini mbingu inakuelewa vizuri sana. Inawezekana wanadamu wakakuvunja moyo, lakini hebu songa mbele juu ya kile unachomtendea Bwana. Fanya kwa nafasi yako, fanya kwa uaminifu, na mbingu itakuthawabu. Mathayo 24. Mathayo 24. Haleluya. Msalimie mwenzako mwambie kule mbinguni hatutakaa kwa namna ya kawaida. Nilisoma kitabu kimoja cha mtu mmoja aliyekwenda mbinguni. Akaniambia mbingu ina mitaa tofauti. Na Bwana akampeleka mahala ambapo wale ambao ni majobless huku duniani wataenda kukaa. Alisema zile nyumba zao ziko kama mabanda. Hicho kitabu ninacho. Akasema hapa ndipo watakapokaa wale wote ambao waliokoka duniani na wakanipenda ila hawakufanya chochote kwa ajili yangu. Mtaa wao ndio huu hapa. Msalimie mwenzako mwambie utaenda kukaa mtaa wa ajabu wewe. Na Biblia inasema wale waliokuwa kwenye ule mtaa walikuwa na huzuni sana.
Na huzuni yao ilikuwa ni kwamba kumbe walikuwa wanasema kumbe tulipoteza muda kwa vitu visivyo na thamani, tukaacha vya thamani. Lakini ni too late. Pale mbinguni ukipangiwa utakapopangiwa ndio milele utakapo. Alafu akapelekwa kwenye mageneral. Akakutana na mtu mmoja anaitwa John Wesley, mhubiri mmoja wa Kimarekani. Aliona nyumba ya yule baba ni kama kasri. Kama kasri limepambwa. Akaambia hapo ni kwa John Wesley. Aya. Msalimie mwenzako, mwambie hebu chapa kazi, acha uvivu, mwambie chapa kazi ya Bwana. Msalimie, hebu mpe mkono jirani yako. Mwambie hebu amka, mwambie fanya kazi ya Bwana. Mwambie vinginevyo utaenda kukaa kwenye kamtaka ajabu wewe. Kuna wengine wanasema ili mradi tu nimeingia mbinguni, acha uvivu, piga kazi. Ili mradi tu umeingia mbinguni. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Heri Bwana akukute ukiwa shambani. Mungu akaweke ndani yako kiu ya utumishi na akakuamshe tena nia yako kwa ajili ya Bwana. Mathayo 24 anasema 42 mpaka 47. Kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Shika hilo neno, jiwekeni tayari. Angalia mstari wa 45. Anasema ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake amweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Mstari wa 47. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Msalimie mwenzako mwambie hatutawekwa sawa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo aliongea juu ya habari ya kurudi kwake hapo. Na akasema jiwekeni tayari, maana hamjui siku wala saa. Sasa angalia, alipomaliza tu kusema jiwekeni tayari, akaanza kuzungumzia juu ya utumishi. Akasema ni mtumwa yupi yule mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake amempa majukumu kwenye nyumba yake, ambaye ajapo atamkuta kwenye jukumu lile lile. Anasema atamweka kwenye vitu vyote. Maana yake Bwana anataka atukute kwenye kazi. Bwana asikukute umekaa mahali ambapo hufanyi chochote kwa ajili ya Bwana. Usiwe tu Mkristo ili mradi umekaa kanisani. Hivi naongea na mtu mmoja. Inawezekana mchungaji asitambue kile ulichobeba, lakini Mungu anajua. Wewe jiingize, fanya. Katika kufanya mchungaji atatambua wewe ni nani na atakuvuta karibu aendelee kukupa majukumu mengine. Lakini anza kufanya kwanza. Maana kama mchungaji ana washirika 200 mpaka ajue huduma za wote sio leo. Lakini ukianza kufanya atatambua wewe umebeba nini, atakupangia jukumu linalofanana na wito wako. Salimia mwenzako mwambie jiingize kazini. Haleluya. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Barnaba. Alikuwa na huduma ya kufariji tu. Yaani mtu akipatwa na shida, yeye Barnaba yuko na yeye, akifiwa yuko na yeye. Wengine wote wakimtenga, Barnaba anamkumbatia mpaka wakamuita Barnaba mwana wa faraja. Lakini jina lake hasa alikuwa anaitwa Simon. Barnaba maana yake ni jina la utumishi. Kuna watu makanisani wamekosa kumbatio. Kama una huduma ya kukumbatia watu, wakumbatie ili wajisikie wako mahali salama, wajisikie kuna mtu mmoja anawajali, hata kama wengine wote hawawakumbatii, lakini wewe mwenye hiyo huduma wakumbatie. Naongea na mtu mmoja mwenye huduma ya Bwana ndani yake. Haleluya. Angalau uwe Barnaba basi.
Watu wengine wafike mahali wamwambie Mungu, kama si huyu mimi ningeenda jehanamu, kama si ningenikumbatia mimi nilikuwa niache wokovu Mungu. Lakini aliponikumbatia tu nikajisikia nimependwa, mpaka sasa naendelea na wokovu. Kuna watu wanahitaji kupendwa tu. Kuna watu wanahitaji kumbatio tu. Nani hawakumbatie kama wote tutakuwa wainjilisti washika panga? Hivi naongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie una nafasi yako. Mwambie wajibika kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Lakini nachotaka uone hapa, anasema heri yule ambaye Bwana ajapo atamkuta yuko kwenye nafasi. Ajapo atamkuta bado anachapa kazi ya kila alichopewa. Anasema Bwana wake atamweka kwenye yote. Natamani Bwana akakuweke kwenye yote. Haleluya. Inawezekana hapa duniani unaonekana kama uliyechoka, na kuomba tu wewe piga kazi. Ukifika mbinguni watajua wewe ni nani. Heshima yako sio hapa duniani, una heshima kubwa mbinguni. Mwambie mwenzako, mwambie piga kazi. Haleluya. Haleluya. Mambo ambayo yanaambatana na utumishi wako mbele Bwana. Utumishi wako mbele za Bwana. Unapoanza kuwajibika kwa Bwana, value yako inapanda kuliko wengine. Msalimie jirani yako, mwambie unapoanza kuwajibika kwa Bwana, thamani yako inapanda. Ngoja nikuulize swali. Una magari matano yamepaki hapo, alafu una gari moja, hilo ndilo unalofanya nalo kazi kila saa. Labda mengine ni ya kutembelea, lakini lingine ndio linakuingizia hela kila saa. Wewe nikwambie, hili likipata ugonjwa unaliwaisha haraka gereji kuliko haya mengine. Kwa sababu unajua kukwama kwa hili gari ni kukwama kwa hela kuingia mfukoni. Kwa hiyo ili gari lisiendelee kukaa na pesa zisipatikane, inabidi magari mengine hata kama na yenyewe ni mabovu utayaahirisha ili utengeneze lile ambalo lina faida sana na wewe. Sio kwamba haya mengine sio ya kwako, lakini umuhimu unatokana na linafanya nini. Wote ni wana wa Mungu, lakini umuhimu unamfanyia nini Bwana? Kuna daraja linapanda hapo. Utumishi ni daraja jingine, mwana ni daraja jingine, na utumishi ni daraja jingine. Heshima ya kuwa mwana ni tofauti na heshima ya kuwa mtumishi. Hivi naongea na mtu mmoja. Sikiliza nikwambie, ukiwa mtumishi wa serikali na ukiwa tu Mtanzania, ukipatwa na cha kupatwa, yule ambaye anaitumikia serikali, serikali imeweka jicho kwake. Watamkea kwa karibu, sio kwa sababu tu ni Mtanzania. Ana kitu anaingizia serikali. Wewe ukipata shida utajitibu mwenyewe. Anayetumikia serikali, serikali itamtibu. Na kama ni kusafirishwa nje, atapelekwa nje, kwa sababu wanajua umuhimu wake kwenye nafasi. Nataka nikwambie na wewe kaa kwenye nafasi ili mbingu ikuangalie kwa jicho lingine. Sio wote wanaangalia kwa jicho sawa. Mwambie mwenzako, mwambie wajibika ili upande daraja. Mwambie value yako ipande. Mwambie pandisha value yako. Mwambie pandisha uthamani. Hebu gonga bega lake, mwambie pandisha uthamani. Fungua kitabu kile cha Yohana utaona hapa. Pandisha uthamani. Acha kupiga tu miayo ya kiroho. Hamna kitu unafanya. Sasa kuna watu wako kanisani tu. Wanasubiri kuingia kanisani na kuabudu na kwenda nyumbani. Hatujaitwa hilo. Wewe nikwambie kama ni ibada original ni mbinguni. Mungu hajakuacha tu hapo ili uabudu. Kama Mungu alitaka kuabudu angekuchukua kuabudu mbinguni. Ile kule ndio original yenyewe ile. Ya kuabudu na malaika na maserafi na makerubi. Na wazee 24 wakiangusha mataji yao. Kuna ibada huko hatuzijui. Zile kule zinanoga sana. Kwa hiyo wewe tu kuachwa duniani sio kwenda kanisani kuabudu peke yake. Lazima uwe na zaidi ya hapo. Salimia mwenzako, mwambie umebaki tu kuwa mshirika kanisani kila siku. Mwambie Mungu atakuja na panga.
Kwani hujawahi soma Biblia habari za ule mti ambao ulikuwa uzai, alafu mwenye shamba akasema huu mti mbona unakaa hapa, sioni matunda. Alipotaka kuukata, mwenye kutunza akamwambia, Bwana, Bwana, naomba tu nivumilie, nipe mwaka mmoja niupalilie, nipe mwaka mmoja niuwekee mbolea, niendelee kuonyeshea maji, alafu mwakani utauchungulia. Ukikuta mwakani bado hauna matunda, ukikata ni haki yake. Inawezekana huko hapo kwa maombi ya Yesu wewe. Mwambie fanya kazi vinginevyo, mwambie panga linakufuata nyuma. Hebu ninaongea na mtu mmoja anipungie mkono pale alipo. Haleluya. Mungu wetu asifiwe. Ngoja nikwambie, moja ya kitu Mungu anafanya kwa wale ambao wanamtumikia hapa duniani, miaka yao hutunzwa mbinguni. Utaona wakizeeka. Sasa mwenzako mwambie ukitaka kupinda haraka acha utumishi. Nimeongea na mtu mmoja. Okay, fungua kwanza kitabu cha Yohana alafu nikupeleka hapo mahali nilipokuambia. Unaweza kukutana na mtu mwenye miaka 45 ukamsalimia shikamoo mzee. Ameisha. Na unaweza kukutana na mtu mwenye miaka 60 katika Bwana, anadunda tafikiri kijana. Hivi naongea na mtu mmoja. Unasema jamani yule fulani yuko vile vile miaka yote. Ni vile vile, sio vile vile. Mbingu inamtunza, ina safari ndefu na yeye. Zali wenzako mwambie ukitaka usikongoroke haraka, mwambie mtumikie Bwana. Haleluya. Kitabu hicho cha Yohana 12 mstari wa 25 na 26. Thamani ya mtu ni utumishi wake kwa Bwana. Thamani ya mtu ni utumishi wake kwa Bwana. Naamini Mungu anaenda kukuinua, na kupitia wewe Mungu anaenda kupata matunda mengi huku duniani. Kabla hujafa jiweke mkakati kwamba Mungu angalau niwe na watu watakao kushukuru mbinguni kwamba kupitia mimi wamekuja mbinguni. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Yohana 12 mstari wa 25 na 26, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, na yeye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Angalia tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Msalimie mwenzako, mwambie ili heshima yako ipande, mwambie tumika kwa Bwana. Hivi naongea na mtu mmoja, sikiliza nikwambie, wewe ukitaka wanadamu wajue kwamba wewe ni nani, endelea kufanya kile Bwana alichokupa kufanya. Hawatakuelewa sasa, lakini pale mbele watakuelewa. Pale mbele watakuelewa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana anasema mtu akitaka kunitumikia na anifuate. Anasema nilipo mimi ndipo na mtumishi wangu atakuwa. Hajasema nilipo mimi ndipo na wanangu watakuwa. Kuna levels. Sema mwambie mwenzako kuna levels. Levels zina matter. Anasema ukinitumikia Baba atakuheshimu. Na heshima mojawapo ni hii, ni kukaa karibu na Bwana. Kuna watu ambao Bwana atakaa hapa, wao wanakaa Dar es Salaam, lakini ni mbingu hiyo hiyo. Mwambie mwenzako, mwambie chapa kazi ili ukakae jirani jirani na Yesu. Kule mbinguni hatutakaa kwenye rengi sawa. Sikiza nikwambie, mahali penye rais wa pili anayefuata ni makamu, alafu waziri mkuu, alafu na wengine wanafuata. Nakwambia kama mtu ni mwenyekiti wa kijiji atakaa kule ambako na yeye anatumikia serikali hiyo hiyo, elewa. Hivi naongea na mtu mmoja, mwambie mwenzako, mwambie hebu sogea sogea. Sogea.
Angalau mbinguni tuwakuta huko jirani jirani kidogo. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Niliko mimi ndipo na mtumishi wangu atakuwa. Haleluya. Heshima yetu mbinguni ni utumishi, sio wokovu. Wokovu ni neema. Lakini heshima ya mtu ni kile anachofanya kwa ajili ya Bwana. Na inampa daraja la juu sana. Walikwambia wanadamu wanaweza wasikuheshimu, wala wasitafute heshima ya wanadamu. Wakikuheshimu shukuru, wasipokuheshimu shukuru. Tafuta kutimiza mapenzi ya Bwana. Mbingu ikikuheshimu yatosha. Msalimie mwenzako mwambie ukiheshimiwa mbinguni yatosha. Ngoja nikwambie hivi, wewe kama uko connected na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu, hata kama wote huko wanakung'onga, unamwambia tu nikichukua tu simu moja nikipiga, yaani ule uhusiano wako tu na mkuu wa nchi, unasikia moyo wako uko salama sana, hata kama wote hawatakuwa upande wako, lakini mkuu wa nchi akiwa upande wako, unasikia moyo wako umetulia. Hata nikwambie, Mungu akiwa upande wako ni zaidi ya mkuu wa nchi. Akiwa upande wako wewe relax, hata kama wanadamu hawakutambui leo, watakutambua kesho. Sasa mwenzako mwambie tufua, mwambie kesho watatambua. Endelea kutufua tu, endelea kupiga, endelea kulima, endelea kufanya wajibu wako kwa Bwana. Kuna wakati Joshua anafichwa kwanza, huwa anafunuliwa mbele ya safari. Israeli hawakujua Joshua ndiye bosi wao, walikuwa wanamuona kama mbeba mkoba wa Musa, kumbe ndo anaenda kuwaingiza Kanaani. Kuna mtu amebeba kitu kikubwa sana hapa, lakini Bwana amemficha kwanza, ataenda kumdhihirisha pale mbele baadaye, na ndipo watakapotambua wewe ni nani katika Kristo. Salimia mwenzako mwambie, ukitaka heshima ya Mungu mwambie mtumikie Bwana. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Baba atamheshimu. Heshima ya Mungu ni kitu kikubwa sana. Ngoja nikuonyeshe vitu vinavyoambatana na heshima ya Mungu. Mungu akikuheshimu atakulinda. Mungu akikuheshimu atakutunza. Mungu akikuheshimu atakupigania. Haleluya. Sikiza nikwambie. Kuna viwango ukifika vya utumishi, kuna maeneo ya maisha yako Mungu anaingilia kati kuyabadilisha. Kuanzia kula yako, vaa yako na kila kitu. Mungu hakulishi kwa sababu tu ni mwanae. Mungu anakulisha kwa sababu ni mwanae na una wajibu hapa duniani. Kuna saa Mungu anabariki mtu, kuna saa Mungu anabariki kazi. Nimesemaje? Sikiza niwaambie, hata iweko njaa kiasi gani Tanzania hii, kuna watu wanaendelea kuishi kwa sababu wanaitumikia serikali, na hawaishi kwa kilimo, hawaishi kwa mifugo, wanaishi kwa mshahara wa kuitumikia serikali. Wakati wengine wote wakilia, wao hawalii. Ukitaka huku duniani usilie, tumika. Ukiishi tu kwa neema ya kuwa mwana wa Mungu utakwama. Hivi naongea na mtu mmoja. Wakati wa Elia walikuweko watu wengi sana, wengi sana, wengi sana. Lakini aliyekuwa na wajibu, aliyekuwa kiranja wa nchi alikuwa ni Elia. Wengine wote wako hoi, hawali kitu. Lakini Elia anadunda tu hapa. Analetewa msosi, analetewa usiku, analetewa na asubuhi. Mkate, nyama, breakfast na dinner. Hivi naongea na mtu mmoja, wakati wengine kule hawajui nini kinaenda kutokea. Jamaa liko hapo linatunzwa. Hatunzwi kwa sababu ni Elia, anatunzwa kwa sababu ya wajibu. Ukitaka mbingu zikutunze, kaa kwenye wajibu. Wakati wengine wote wakilia hali ni ngumu, huwa hakuna hali ngumu kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wanakula vya mshahara, hawali vile wanalima. Hata kama unga haupo leo, wao wanaweza wakaagiza mahali ukaja. Hivi naongea na mtu mmoja.
Msalimie mwenzako mwambie ukitaka uishi maisha ya kudunda hapa duniani, mwambie ingia kwenye wajibu. Haleluya. Okay, ngoja nikuonyeshe maneno hayo kidogo. Kitabu kile cha Kutoka. Kuna vitu vinavyoambatana na heshima ya utumishi. Unapomtumikia Bwana, Bwana atakuheshimu. Na moja ya kitu Mungu yuko makini nacho sana kwa watumishi wake ni mahitaji yao ya kila siku. Mahitaji ya kila siku. Kwa kadri unavyomtumikia Bwana, Bwana atakuhamisha mahali pa kuishi kwa bajeti. Utaishi kwa baraka yake. Hivi naongea na mtu mmoja. Unaweza ukawa unamtumikia Bwana lakini unaona mbona Bwana mambo ni magumu. Wewe endelea. Bado inawezekana wewe ni kibarua, hawajakuajiri, uko kwenye majaribio. Miaka zaidi ya 15 nilikuwa namtumikia Bwana. Siku moja ndio Bwana akaniambia, sasa mbingu tumekuamini, sasa tunaweza tukatembea na wewe. Miaka zaidi ya 15 mbingu haijaniamini. Na nikihubiri watu wanaokoka, kikemea pepo zinatoka. Lakini ni kibarua. Kibarua ana guarantee, anaga mkataba. Mzalimie mwenzako mwambie inawezekana wewe ni kibarua, mwambie hebu kazana ili uaminiwe. 2010 nikiwa na miaka zaidi ya 15 ya utumishi, ndio Mungu ananiambia sasa Mathayo, tunaweza tukatembea na wewe. Sasa tumekuamini kuwa mtumishi. Nikajiuliza, hivi miaka yote mimi nilikuwa nani? Wale wanaonifahamu Magadini huku nilikuja miaka mingi, rafiki yangu pale tulikuwa pamoja miaka mingi huko, kumbe nilikuwa huku nikiwa kibarua. Napiga kazi ni kibarua. Na ukiwa kibarua unapewa tu chenji. Mshahara wa kibarua si unajua, mshahara wa kibarua hauna mkataba. Sasa nimeweza kumwambia hivi, umeshahama mahali pa kuwa kibarua au bado uko kwenye matazamio? Mungu yuko kwenye kukutazamia tazamia kama atakuamini au la. Haleluya. Ukishaajiriwa, Mungu anaamuru mataifa kwa ajili yako, anaamuru Kushi na Sheba kwa ajili yako. Baada ya Mungu kuniambia, mwanangu, sasa ninakuamini wewe ni mtumishi wangu, kuna vitu nilikuwa sitafuti tena. Sijui dukani kwenda kununua suti. Nina suti hata sijui nizipeleke wapi. Zinaweza zikaja suti mpya hii 5 hii. Hivi naongea na mtu mmoja. Maana moja ya favor ya mtu yoyote kwa Mungu, mojawapo ni kukuvalisha. Aha. Mwambie mwenzako, mwambie Mungu hapendi mtumishi wake avae mitumba. Lakini kama uko kwenye matarajio, mitumba ni sehemu. Mimi mitumba nilishaivaa sana. Lakini baada ya mimi kusema haya sasa tumekuamini, mitumba ili stop. Mungu akaanza ukurasa mwingine wa kuvaa. Okay, ngoja nikusomee Biblia. Najua nikiongea hivyo unaweza kusema sasa mhubiri naona chapia hapo. Uzuri mmoja, kila kitu Biblia inaongea. Moja ya kitu Mungu yuko makini nacho sana ni watumishi wake kula na kuvaa. Vaa yako inampa Mungu utukufu na kula yako inampa Mungu utukufu. Muonekano wako sio sifa yako, muonekano wako ni sifa ya mwajiri wako. Niko na mtu mmoja. Kitabu cha Isaya 23. Kitabu cha Isaya 23. Mwambie mwenzako, mwambie endelea kutega wewe, mwambie maisha yatakupiga. Mwambie fanya kazi, mbingu itakutunza. Haleluya. Mungu atakuamuria mataifa. Mungu ataamuru Kushi na Sheba kwa ajili yako. Mungu atainua watu kwa ajili ya maisha yako.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 23 mstari wa 18, na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya kifahari. Wapate kufanya nini? Kula na kushiba. Na cha pili, wapate kuvaa mavazi sio ya kawaida, ya kifahari. Maana yake wakati unapokuwa mbele za Bwana kwa utumishi, kuna maeneo Mungu yuko makini nayo sana. Mojawapo ni kula kwako na kunywa kwako, na cha pili ni vaa yako. Na anasema juu ya watu ambao wanafanya biashara kwamba Mungu atawaamuru wao. Leo ngoja nikwambie, mpaka leo makunguru yapo. Hivi naongea na mtu mmoja, Mungu anatumia makunguru ambayo hayana mabawa. Yapo. Mungu anaweza akakamata kunguru moja tu huko akalilazimisha, akamwambia nenda pale, kuko mtu mmoja yuko mbele zangu, haya nenda pale, peleka gari. Ukashangaa gari hilo hapo. Mimi nimeshawahi kukabidhiwa gari na ufunguo hivi. Kuna wakati Mungu alinibariki kwa magari mpaka yakafika 7. Mengine nikagawa. Hivi naongea na mtu mmoja. Na waulize washirika wangu kama wanajua gari huwa napataje. Hakuna mchango kanisani. Sasa hii ndo angalau. Na bado nalisubiria. Yaani ndo kwa mara ya kwanza kanisa linaingia kwenye hatua ya kutaka kununua gari la mtumishi. Lakini magari yangu yote ni mkono wa Bwana. Yote. Wewe fanya kazi ya Bwana. Msalimie mwenzako mwambie fanya kazi ya Bwana. Mwambie Mungu ana makunguru ya kuyaamuru. Anasema wale wafanyao biashara, hiyo pesa yao haitaenda hazinani, hiyo pesa yao haitawekwa akiba. Bwana atawapeleka kwa wale wakaao mbele za Bwana ili wawapelekee, ili wapate kula na kunywa na kuvaa mavazi yenye heshima. Gonga five na jirani yako mwambie chapa kazi. Haleluya. Okay, kitabu kile cha Kutoka tumalize hapa. Nataka nikaombe na wale ambao wako tayari kuchapa kazi. Kama ulikuwa umevua viatu vya utumishi, tunaenda kukuvalisha tena. Urudi kazini upige kazi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Usitafute wanadamu wakuelewe leo. Wanadamu hawakuelewaki mwanzo, wanadamu kuelewa katikati au mwishoni. Nilipoanza kutumika hata ndugu zangu wengine hawakunielewa. Sasa ndio wanasema tunamshukuru Mungu kwa kutupa kuhani katika nyumba yetu. Lakini wakati huo walikuwa wanaona kama vile umepoteza mwelekeo. Nilipomuoa mke wangu, wakasema huyo ameolewa na mchungaji ameroast. Akasema ndio maisha yameisha. Lakini nataka nikwambie hakuna ambaye anakaa mbele za Bwana ambaye Bwana hana mpango na yeye. Wewe kaa mbele za Bwana, mwambie mwenzako kaa mbele za Bwana. Mwambie kaa mbele za Bwana. Kama Mungu amekuweka mbele za Bwana, wewe ni muombaji, omba kwa uaminifu. Shika nafasi yako kwa uaminifu. Na kwambia hiyo ndio itakayofanya Mungu ainue watu kwa ajili yako. Unaweza ukaishi maisha ya ajabu. Nina mama mmoja ambaye yuko pale Arusha. Nikimtaja hapa mnamuelewa, maana alishakaa Sanya Juu. Juzi mwaka wali alinipigia simu akaniambia, baba, Mungu amenishangaza. Mungu amemuinua mtu, amenijengea nyumba, nimekabidhiwa nyumba. Self. Alikuwa ananipigia na mtumishi, Mungu amenishangaza. Katika umri wangu wa kumtumikia Bwana, leo ndo Bwana ananikabidhi nyumba. Ni mjane wa watu. Hana uwezo wa kujenga hata nyumba rumu mbili, lakini Bwana amemjengea nyumba ya heshima kwa sababu alikaa mbele za Bwana na kazi yake kubwa ni kuomba.
Ni mama wa maombi. Kazi yake tu ni kuomba. Lakini angalia, Mungu ameheshimu na amejengewa nyumba na mtu ambaye hajawahi kumwombea mahali pengine. Lakini nataka nikwambie wewe, fanya kwa Bwana, Mungu atakulipa kupitia mtu ambaye amemwandaa kwa ajili yako. Atafanya kitu cha kushangaza watu. Hivi naongea na mtu mmoja, anaweza akamuinua mtu hata kama ni mpagani, akafanya kitu kikubwa kwako. Mtumishi wa Mungu mmoja pale Dar es Salaam, alitoka mtu ambaye ni wa dini nyingine kabisa. Mungu akamwambia chukua hizi milioni 10 pelekea mtumishi wangu. Akaja pale akamwambia, jamani, mtumishi fulani yuko hapa. Akamwambia nina mzigo wake. Unajua, akamwambia twende uingie ofisini. Anafika anakabidhi burungutu la hela milioni 10. Alafu anasema Mungu ameniambia nikuletee kwa heri. Wala kumzalisha sala ya toba, aliendelea na ndani yake. Kunguru akishaleta mkate, wewe acha na kunguru. Wewe kula mkate. Maana hiyo ndio ilikuwa Mungu ametaka apite hapo kwa kunguru ili mkate ukufikie. Msalimie mwenzako, mwambie mtumikie Bwana. Mwambie ukikaa mbele za Bwana, mwambie Mungu atakutunza mwenyewe. Kuna watu wanatunzwa na mkono wa Bwana duniani. Wewe ukiwaona wanaishi, unaweza ukajiuliza hivi huyu hana kazi, lakini anakula, lakini anavaa, lakini anasomesha watoto, lakini ana, unajua nakwambia Mungu anafanya. Maana kuna kitu anafanya mbele za Bwana na kile kimempa heshima mbinguni, na malaika wanatuma kwenye kona mbalimbali wakiambia wewe hapo peleka kwa yule pale. Wewe nakwambia mtu anakamatwa, anakuja kufanya kitu unashangaa, mbona huyu mtu amenifanyia kitu na sijawahi muomba chochote. Sio wewe umemuomba, mbingu imeamuru. Na ukitaka Mungu akuheshimu, ondoa macho yako kwa watu, weka kwa Mungu. Maana Mungu anaweza akatumia mtu aliyoko hata nje ya nchi kuyagusa maisha yako. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nisaidie niweze kukutumikia. Haleluya. Kitabu cha Kutoka tukamalizia hapa. Kuna watu maisha yao yamejengwa kwenye utumishi wao. Ukikwepa utumishi unakwepa maisha. Yuko mtu mmoja anaitwa TB Joshua, sasa ni marehemu. Ni mtumishi ambaye Mungu amemtumia sana katika ulimwengu. Watu wengi wanamfahamu. Alikuwa anatafuta maisha kwa udi na uvumba. Akitafuta hiki kinakataa, kitafuta hiki kinakataa, kitafuta hiki kinakataa. Mwisho mama yake akamwambia, wewe ulizaliwa kwa ajili ya kusudi maalum, nenda kwa Mungu kamtafute Mungu ili akwambie nini cha kufanya. Ndio akaenda mlimani siku 40. Anatoka maombi ya siku 40, anawakusanya watu chini ya mti. Kanisa lake lilianzia chini ya mti. Akakusanya watu chini ya mti pale, walikuwa ni wamama tu, wamekaa kwenye benchi. Alafu anawaambia tutaenda kujenga sinagogi hapa. Tutakuwa na sinagogi hapa. Unajua kama kutoka kwenye mti wakahamia kwenye kiukumbi cha makuti. Siku moja kikapigwa na mvua kikaanguka. Lakini ndio huyo amemaliza dunia yote ikikimbilia kwake. Lakini chochote alichotaka kufanya kilikataa. Na amekufa kati ya watumishi mabilionea duniani. Yeye ni namba 7. Lakini ndio yule ambaye alikuwa akitafuta maisha, hata tu afanye kazi ya kibarua anakosa. Kuna watu wengine maisha yao yameratibiwa kwenye kusudi lao. Huwezi pata maisha nje ya hilo kusudi. Hivi naongea na mtu mmoja aliyoko katika uwanja huu. Msalimie jirani yako, mwambie wajibika kwa Bwana. Mwambie Mungu amekuweka duniani, mwambie ana kusudi na wewe. Kutoka tumalizie. Kama nimeongea na mtu mmoja aseme amina kubwa pale alipo. Watumishi wa Bwana, Mungu akawapake mafuta. Na leo ninaenda kumuomba Mungu ainue mafuta yake ndani yako tena, ukainuke kwa spidi ya ajabu. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Kutoka sura ya 23. Tumalizie hapo mstari wa 25 na 26. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Angalia mahali pa kwanza Mungu anaenda kwenye nini? Kwenye chakula.
Kumbuka kule tulikotoka kwenye kitabu kile cha Isaya. Anasema bali mshahara wake utakuwa kwa ajili hao wakao mbele za Bwana, wapate kula na kunywa na kuvaa mavazi ya kifahari. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Mwambie mwenzako, ukiwa mtumishi mwaminifu wa Mungu, mwambie Mungu atapambana na afya yako kuhakikisha kwamba iko salama. Hivi naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema mstari wa 26, anasema mstari wa 26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Na hesabu ya siku zako Mungu atafanya nini? Ikimaanisha kwamba kuna watu hawatimizi siku zao duniani. Anayekupa kutimiza siku zako sio wewe. Mwenye kushikilia siku zako duniani ni Mungu. Na unapomtumikia Mungu, moja ya kitu Mungu yuko makini na mtu anayemtumikia ni kuhakikisha miaka aliyowekewa duniani inatimia. Kwa sababu kuondoka kwake duniani mapema ni kama kuna pengo ambalo hakuna wa kulijaza. Miaka ya nyuma kuna siku Mungu alinitokea usiku nikiwa nimelala. Akanitokea kwa sauti kubwa akaniita. Nikafikiri kuna mtu ananiita. Nikasikia ile sauti ikiniambia Mathayo. Akanitazamisha mbele, akaniambia kusudi lako ni hilo. Akaniambia wala hakuna mwingine atakayefanya kilichoko mbele yako. Nikajua kwamba kila mtumishi ana mraba ambao akifa hajaupalilia hakuna mwingine wa kuupalilia. Maana kila anayeinuliwa ana mraba wake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kama Mungu amekuita na mraba wako haujaisha, elewa Mungu atakutunza mpaka mraba uishe. Kwa hiyo kuna watu miaka yao inalindwa na Bwana. Shetani akitaka kuleta vya kuleta, Mungu anatuma malaika anawaambia muokoeni huyo mtumishi wangu. Akilishwa sumu, anasema tutakula vya kufisha lakini havitatuzuru. Ukilishwa sumu, Mungu anawaambia muokoe huyo mtumishi wangu. Na kuambia gari itapinduka mara tatu mara nne, itaviringika namna hii. Mungu anatuma malaika anasema mtoeni mtumishi wangu. Na kuambia mambo magumu yatakuja, corona sitakuja. Na kuambia watu wengine watakufa, lakini Mungu anasema mprotect huyu mtumishi wangu, maana tuna kazi na yeye. Mwambie mwenzako, mwambie miaka yako itatimizwa na Bwana. Sema hakuna cha kuniua. Hata wachawi wawange. Anakuambia hata aje ule mchawi ambaye ni topu wa dunia, bado hawezi kukuondoa duniani. Wewe ni chanda cha Bwana kama Musa. Hakuna wa kushindana na wewe. Nakwambia Mungu atakulinda kwa agano la utumishi ulilobeba. Sema hakuna wa kuniondoa. Sema hakuna wa kuniua. Wewe ukisikia bundi analia lala usingizi. Hakuna wa kukuua. Wa kukuua hajazaliwa. Wewe ni chanda cha Bwana. Sema tena, mimi ni chanda cha Bwana. Bwana anawaambia mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Alafu anawapa marupurupu ya wao kumtumikia. Moja ni kubariki chakula chao, kuhakikisha kwamba wana chakula cha kutosha. Alafu anasema na miaka yao duniani nitaitimiza. Kuna mtu mmoja amesikia jambo nimeongea. Karibu hapa mbele mtumishi wa Mungu, niombe na wewe. Bwana akakupake mafuta tena, akakulipua kama kisima kilicholipuliwa na moto chenye mafuta, ili na wewe ukasimame ukalipue vya shetani. Haleluya. Kuna saa nyingine tunaweza tukachoka katika utumishi kulingana na mambo tunayokutana nayo. Wacha Bwana akakufunike kwa neema yake tena. Haya watumishi wa Bwana, njooni mbele, njooni mbele watumishi wa Bwana, njooni mbele. Njooni mbele, Bwana anawahitaji hapa mbele. Wacha Bwana akaache kitu kipya kikae ndani yako. Yaani watumishi wa Bwana wanatembea pole pole namna hiyo. Wewe ni mjeshi. Hallelujah. My Lord, Shaka Babeda Ramahanderebesa. Uko duniani kwa ajili ya kusudi la Bwana.
Hakuna kitu kingine kimekuweka duniani. Inawezekana ukakutana na vita vya aina mbalimbali. Usiangalie vita, muangalie Bwana. Inawezekana wanadamu wasikuelewe leo. Wacha mbingu ikuelewe, endelea kumtumikia Bwana. Mwisho Mungu atakuweka bayana wewe ni nani kwao. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kila mmoja katikati yetu ana jambo la kumfanyia Bwana kabla hajaondoka duniani. Na kile unachofanya kwa ajili ya Bwana ndicho kinachomfanya Bwana ayaangalie maisha yako kwa jicho lingine. Inawezekana una vita kubwa sana. Endelea kumtumikia Bwana. Mungu ataimaliza hiyo vita mwenyewe. Haleluya. Na kama wewe ni mtumishi wa Bwana, ninaenda kuomba ule ugonjwa unaokusumbua ukuondoke. Maana Biblia inasema Mungu ataondoa magonjwa ili mtumishi wake amtumikie. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko tayari kwa utumishi wako. Sema Bwana Yesu, ninajua niko duniani sio kwa maslahi yangu, ni kwa maslahi mapana ya ufalme wako. Ni kwa maslahi mapana ya ufalme wako. E Bwana, neno lako linasema mtu akimtumikia Baba, wewe unamheshimu. Baba, ninaomba ukafunue heshima yako, ukaweke heshima yako juu yangu. E Mungu, neno lako limesema nikikutumikia utanibarikia, utabarikia chakula changu, utanivalisha. E Bwana, ninaomba nione mabadiliko ya maisha yangu hapa duniani. Nimekubali kukutumikia, nimekubali kuifanya kazi yako. E Bwana, nisamee pale niliporudi nyuma nikaiacha kazi yako. Nisamee pale uliponiita niwe muombaji na sikuomba. Nisamee pale uliponiita niwe mwimbaji na sikuimba. Nisamee pale uliponiita kwa huduma ya utoaji na sikutoa. Nisamee pale uliponiita kwa huduma ya kuhubiri na sijakamilisha. Nisamee kwa wajibu ulionipa na mpaka sasa sijaufanya. Nisamee. Mungu akusamee pale ulipoahirisha kazi yake. Mungu akusamee. Mungu akurehemu. Mama ulioko mahali hapa, hata kama huwezi kuhubiri, hata kama hujui lugha nyingine, ni ile lugha yako ya kuzaliwa, unaweza ukamuomba Mungu kwa lugha yako ya kuzaliwa na Mungu akafanya mambo makubwa kwa maombi yako. Kama larabush. Kama kuna eneo muhimu mbinguni ni waombezi, ni wana maombi. Kuna watu wameacha nafasi zao, na ukiacha nafasi yako Mungu anahama kwenye nafasi yake kwako. Kuna mahali umempungukia Bwana, ndio maana kuna maeneo na wewe unaona kama umepungua. Rudi tena kwa Bwana kwa uaminifu. Mtumikie tena Bwana kwa uaminifu. Uone kitu Mungu anaenda kufanya na maisha yako. Utumishi wako utafanya na kizazi chako kikumbuke mbinguni. Utumishi wa Ibrahimu mbele za Bwana umeifanya Israeli yote ikumbuke mbele za Bwana kwa ajili ya Ibrahim, Isaki na Yakobo. Fanya kitu kitakachofanya hata haupo duniani Mungu aangalie watoto wako. Shakabahanda sekabohora basete malarabesa shemalarabosu. Wacha Mungu akaweke tena kiu ya utumishi ndani yako. Wacha Mungu akaamshe tena ndia yako. Wacha roho ya uamsho wa kumtumikia Bwana ukaingia ndani yako tena. Au uko duniani kwa kitu kingine, Mungu amekuacha duniani kwa lengo la utumishi wako. Inawezekana umekutana na majaribu, yapuuze majaribu, songa mbele shujaa.
Inawezekana umekutana na mambo magumu, yasikuvunje moyo. Inuka, mtumikie Bwana. Hujaitwa na wanadamu, umeitwa na Mungu. Hautatoa hesabu kwa wanadamu, unaenda kutoa hesabu mbinguni. Heshima yako haiko kwa wanadamu, iko kwa Mungu. Wacha Bwana akamimine roho yake ndani yako tena. Wacha Bwana akamimine mafuta yake ndani yako tena. Wacha Bwana akainua kusudi lake ndani yako tena. Baba Mungu, ninakushukuru. Watumishi wako wako mbele zako leo. Kuna ambao walianza kazi na wamelegea. Samehe ulegevu wao. Kuna ambao uliwaita na hawajaitika. Wape moyo wa kuitika sasa. Kuna ambao walikutana na vita wakavunjika moyo. Inua mioyo yao tena. Kuna ambao Bwana maono yamewatoka. Rudisha maono ndani yao ya kukutumikia. Kuna ambao madhabahu za miungu walikozaliwa zinashindana nao. Ninaomba hukumu zile madhabahu ukawainue tena huduma zao. Baba, rudisha ule mwamko ndani yao. Rudisha ile kiu ya utumishi ndani yao. Rudisha ule utayari wa utumishi ndani yao. Inua huduma zilizoko ndani yao. Inua wajibu ulioko ndani yao. Kila mmoja kwa nafasi uliyomuitia. Makabare mekamahanda laboshi meshakababusa rekamahanda lalabosa. Mungu akupake mafuta mapya. Mungu akupake mafuta mabichi tena. Huduma yako ikainuke tena. Ukainuke kama shujaa, ukainuke kama kamanda, ukainuke kama chombo kikali cha kupuria cha nyakati za mwisho. Ukaone vitu Mungu atakavyokufanyia. Nguvu za Mungu ziko juu yako. Ziko nguvu za Mungu juu ya baadhi ya watu. Na Bwana anashusha nguvu kwa ajili ya kuinua makusudi yaliyoko ndani yao tena. Makabalesa yanda rababosa. Ndio, pokea kwa jina la Yesu. Pokea mafuta mapya. Pokea mafuta mapya. Pokea mafuta mapya. Pokea mafuta mapya. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea. Rakababosa rendinamas. Ndio Bwana ainue huduma yako. Bwana ainue huduma yako. Bwana ainue huduma yako. Ulioitwa kuwa muombaji, pokea mafuta ya maombi, pokea roho ya maombolezo, pokea neema ya kuomba, pokea bidii ya kuomba. Ulioitwa kuponya watu, pokea nguvu ya uponyaji, pokea nguvu ya kufungua watu. Ulioitwa kuwa mhubiri, pokea mafuta ya kunena kwa ujasiri. Wewe uliye mwimbaji, Bwana ainue huduma yako. Pokea mafuta ya kuimba, pokea mafuta ya sauti na kunena kwa mafuta unapoimba, pokea. Sheka mama masa shenda la masa. Roho Bwana awe juu yako. Roho Bwana awe juu yako. Roho Bwana awe juu yako. Mama yangu uliyoko mahali hapa, ambaye Bwana amekupa neema, oh, pokea mafuta ya kuweza kusimama kwenye nafasi ambayo Bwana amekupa ya kushikilia watumishi mbele za Bwana. Wewe ni chanda cha Bwana duniani, pokea hiyo neema. Makabarinas Jesus kaya basakata rima kapakata rimo soko. Kuna mtu ameanguka pale katikati. Kwa damu ya Yesu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Mungu amekuita wewe ni chanda chake. Pokea hiyo neema, pokea. Sheka mama masa sheka lirimisa. Oh, kijana ulioko mahali hapa, mtoto ulioko mahali hapa, una uwezo wa kuomba. Unaweza usiweze kuhubiri, lakini maneno yako kwa Mungu yanasikika. Hakuna mtu asiye na huduma ya kufanya. Hata ukiomba ni huduma. Bwana akuinue. Baba, inua Magadini, inua ili jeshi lako. Wacha shetani akajue una timu yenye nguvu Magadini.
Wacha shetani akajue una timu yenye nguvu Kilimanjaro. Wacha shetani ajue una timu iliyodhamiria kwa ajili yako. Shema mama yanda sekababobosha shentelelelebesa shandalarabosa. Kuna mtu yuko hapa na maono makubwa. Bwana amekuwa akimuonyesha mahuduma kubwa mbele yake. Bwana na akushikilia mpaka ufike hayo maono. Mungu amesema na wewe mara kadhaa kwenye ndoto juu ya utumishi ulionao. Bwana na akushike mpaka ufike kwenye yale Bwana anakusemesha kwenye ndoto. Mararabasa mekalaraboshe ramamamaseta shendiliribasa. Kile kilichokuwa kinakurudisha nyuma kikuachie. Kilichokuwa kinarudisha utumishi wako nyuma kiondoke. Makabale makabosekete shakabale shakabale. Inua mikono yako, anza kumshukuru Bwana. Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya utumishi wako. Muinulie Bwana mikono, anza kumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kwa kuniinua kuwa mtumishi wako. Mwambie Bwana asante kwa kuniamini kuwa mtumishi wako. Mwambie Bwana nipe kuwa mwaminifu mbele zako. Mwambie Bwana nipe kuwa na bidii mbele zako. Mwambie Bwana nipe neema ya kukutumikia bila kuangalia oh, ninapitia wapi. Mwambie Bwana nisaidie kisiweko cha kupunguza spidi yangu ya utumishi. Nena na Bwana dakika chache. Nena na Bwana, nena na Bwana juu ya utumishi wako. Nena na Bwana juu ya utumishi wako. Makababe shama mama yendalarabosa rekemanda zebelebosa rakamaino. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoomba unakuwa connected na mbingu. Unapoomba ni kama unaunganika na madhabahu ya Bwana. Unapoomba ni kama unahudhuria kwenye kiti cha enzi. Unapoomba ni kama unamwambia Bwana nahitaji neema yako na msaada wako. Makabalara mekapeleresh makapalaros mekapelere kandalaraba randi mendelelebo sakatarara rakabadetetelere sekamandalarabos. Yes, Lord. Shakamanda redetetes rababidi kikaposa. Moto ukawake ndani yako ambao hakuna wa kuutuliza. Moto wa Mungu kainuka ndani yako. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Ndio, endelea kuomba, endelea kuomba. Chochea hiyo neema iliyoko ndani yako. Chochea hiyo neema iliyoko ndani yako, endelea kuomba. Bwana ashushe moto. Bwana ashushe moto. Bwana ashushe moto. Yesu anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto kwa ajili ya utumishi. Bwana anafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Pokea moto. Pokea moto. Pokea moto. Wachawi hawataweza kusimama mbele yako. Wacha pale unapoishi watambue kuna mtumishi wa Bwana. Bwana akufunike kwa moto. Bwana akufunike kwa moto. Bwana akufunike kwa moto. Sheka mama. Ndio, endelea kuomba. Rema seta. Redelelebosa. Rika mama mamaso. Rika babo kama mama ndelelebos. Yes. Ndio, endelea kuomba. Ndio, endelea kuomba. Nena na Bwana, nena na Bwana shujaa. Nena na Bwana, kuna upenyo wako. Kuna wengine wameshakamata upenyo wao. Endelea kunena, endelea kunena na Bwana. Ndio wingu liko juu yako. Ndio upako uko juu yako. Ndio utukufu wa Bwana uko juu yako. Woo. Yes. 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 Woo. Ma ba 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 ba. Ta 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 ta. Ra pa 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 pa. Ta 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 ta. Ra ka pa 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 pa.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Maombi ni upenyo wako. Ulimwengu wa roho tunaingia kwa maombi. Ulimwengu wa roho, mlango mojawapo wa kuingia ulimwengu wa roho ni maombi. Mkaribie Bwana naye anakukaribia saa hii. Shendiliribasa. Wewe ni mtumishi mkubwa. Umepakwa mafuta kwa kazi kubwa mbele yako. Watu hawajatambua ulichobeba, lakini Bwana atakapokudhihirisha watatambua. Sema asante Bwana Yesu. Asante kwa utumishi wako ndani yangu. Asante kwa mafuta yako ndani yangu. Nijalie neema nisirudi nyuma kwa utumishi huu. Kisiweko cha kunipunguza kwenye utumishi huu. Nipe neema kutumika kwa ukamilifu mbele zako. Jesus. Makabade. Merebahanda bade. Zoko behenda la rasita. Kama kuna kitu Mungu anakitafuta kwa wakati huu wa kumaliza, ni watumishi watakaomtumikia katika roho na kweli. Ni watu watakaotoa maisha yao kuwa dhabihu kwa Bwana. Ni watu ambao watatumika bila kujihurumia. Asante kwa kukubali kuwa mmoja wapo. Asante kwa kukubali kuwa sehemu ya wale watakaomtukuza Bwana kwa utumishi uliotukuka duniani. Kama kuna mtu hapa ni mgonjwa, inua mkono wako nikaombe na wewe. Ukiwa mtumishi wa Mungu uhitaji kuumwa. Biblia inasema Bwana atakuondolea magonjwa kati yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na ugonjwa ulioko ndani ya mtu mmoja aliyoko mahali hapo sasa. Naongea na roho ya magonjwa iliyoko ndani ya mtu mmoja aliyoko mahali hapo sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakemea huo ugonjwa. Wewe ugonjwa, huyo ni mtumishi wa Mungu. Na Bwana ataondoa ugonjwa kati yake. Katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa toka ndani ya huyo mtu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Naomba sogeeni hapa mbele nyinyi mlioinua mikono mnaotaka kuombewa. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Wewe ambaye una shida ya afya, sogea hapa mbele. Wacha Bwana akaiondoe hiyo shida kwako. Umtumikie Bwana ukiwa na afya njema. Umtukuze Bwana ukiwa na afya njema. Haijalishi hospitali wamekwambia ugonjwa wako watu huoni. Iko darubini ya mbinguni inaona kila kitu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya mwana kondoo, ninaamuru roho ya magonjwa toka kwa jina la Yesu. Naamuru magonjwa yaliyoko kwenye miili yenu kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mnaokaa nyuma ya magonjwa, nyuma ya magonjwa mengine kuna pepo, na kukemea wewe pepo ulioko nyuma ya ugonjwa, toka wewe pepo, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa huyo mtu, toka kwa jina la Yesu. Toka na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho chafu ulioleta haya magonjwa, magonjwa ya kuzimu, kuzimu funguka, pokea magonjwa yako. Toka kwa huyo mama, toka kwa jina la Yesu. Toka na kuamuru, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaamuru maumivu kwenye mwili yaondoke sasa. Maumivu kwenye mwili yaondoke sasa. Mke wangu njoo hapa. Njoo hapa. Shema la rabase. Rakababosa. Shinda la ramose. Naomba shika tumbo la huyu mama huyu. Huyu hapa, huyu. Huyu hapo. Yes. Shakababosa. Haribu hicho kitu kwenye tumbo lake. Shakababosa. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, neno lako linasema utaondoa magonjwa kati yao. Ninaomba yoyote aliyefika hapa mbele, chukua magonjwa yao Bwana. Chukua magonjwa yao Bwana. Chukua magonjwa yao Bwana. Chukua magonjwa yao Bwana. Chukua maumivu yao Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Neshe njoo.
Weka mkono kwa huyu mama. Yes. Jesus. Makabarosete. Katika jina la Yesu. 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 Uliyefika hapa mbele sema asante Yesu. Maana afya ni haki yangu kama mtumishi wako. Neno lako linasema utaniondolea ugonjwa kati yangu. Asante wa kuniondolea ugonjwa. Asante wa kuniondolea ugonjwa. Asante wa kuniondolea ugonjwa. Katika jina la Yesu. Asante kwa kuyaondoa maumivu yaliyokuwepo kwenye mwili wangu. Na kuanzia sasa hayo maumivu yasiweko tena, na huo ugonjwa hautanirudia tena. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Okay, mliofika hapa mbele nyinyi ni watumishi wa Bwana. Angalia kile kilichokuwa kinaumwa. Kama ulifika hapa ukiwa na maumivu, kagua yale maumivu yako kama bado yapo. Fanya kile ambacho ulikuwa ukifanya unapata shida. Wangapi yale maumivu hawayasikii tena yakiwepo? Kama usikii maumivu tena, mtumishi wa Bwana nipungie mkono. Kama maumivu hayapo, kama maumivu hayapo. Jamani, tumtukuze Bwana. Bwana amewaondolea. Bwana amewaondolea. Jina la Bwana libarikiwe. Nasikia kuna wanafunzi hapa wa form 4 na form 2. Wako wapi hao wanafunzi wa form 4 na form 2? Niombe nao.
Wanafunzi au kuna wawakilishi pia labda hawajatoka darasani.
Okay, wacha tukaombe kwa ajili ya wanafunzi. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wanafunzi ambao wanaenda kufanya mitihani form 4 na form 2. Wako wengine ambao wazazi wao wanawawakilisha na ndugu zao wanawawakilisha. Baba, ninaomba kwa ajili yao, mkono wako ukawe juu yao. Wape neema ya kufaulu vyema mitihani yao. Wape neema Bwana, ili jina lako litukuzwe. Ninaomba ufahamu wa pekee kwao. Ninaomba ukapate kuwabarikia wakafaulu kwa alama za juu sana. Katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa hayatatajwa kwao wala kitu chochote cha kuwasumbua kipindi chote cha mitihani. Nimetamka na imekuwa hivyo kwa jina la Yesu. Na tuseme amen. Amen.